Namna ambavyo Yusufu Arimathaya, watu wote walipokuwa wameshatawanyika na mamlaka za Wayahudi zilipokuwa zimeshindwa, lakini alienda akauchukua mwili wa Yesu na akauweka kwenye kaburi la kitajiri. Na mimi nimeenda kwenye hiyo kaburi linaloitwa Garden Tomb pale Jerusalem, kaburi ambalo lilikuwa kwenye bustani na ni kaburi jipya. Umuhimu wa matajiri kanisani. Na mimi nimekuwa mwalimu wa religious economy, nikifundisha hapa religious economy in biblical perspective, uchumi kibiblia, kwa maana ya kutengeneza akina Arimathaya wengi katika kanisa. We need them, tunawahitaji sana. Na namna ambavyo hawa matajiri kanisani si tu matajiri peke yao, lakini ni church defenders, ni watetea kanisa. Kwa hiyo ningeomba sana wachungaji na mapadri na mitume na manabii na wote waliopo kanisani, usikondem matajiri, usihukumu matajiri, wasionekane kama ambao hawataenda mbinguni, lakini ijulikane kwamba wana msaada mkubwa. Wao ndio waliomzika Yesu. Mtu aliyekuwa final touch wa kuugusa mwili wa Yesu na kuupaka mafuta na kuuweka kwenye kaburi jipya ni matajiri. Wao ndio wenye destiny kubwa. Kwa hiyo ningeomba sana usiwe na ile philosophy ya kuwadharau matajiri. Ni miaka 60 ya uhuru. Katika miaka 60 ya uhuru, miaka 60 ni umri wa mtu kustaafu kazi. Kuna mawazo machache na filosofia, falsafa ya kitaifa ambayo mimi nafikiri inapaswa kustaafu katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni moja ya mawazo yanayopaswa kustaafu, kuwachukia matajiri. Msiwaite matajiri majina mabaya, wana msaada katika nchi yoyote na kipekee katika taifa letu. Ninavyoongea hapa leo, kwa miaka 60 ya uhuru, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamefanikiwa kutengeneza ajira almost ya watu 600,000. Nchi inaenda watu milioni 60. Katika hii ajira ya watu 600,000 ambayo serikali imeweza kutoa ajira za kudumu 600,000, na uwiano wa watu milioni karibu 60 leo, hawa wengine wote ukitoa hiyo 600,000 ya serikali wanakula na kunywa chini ya mkono wa matajiri, wawekezaji, watu ambao wamekuwa na uwezo wa kufikiri na wanazalisha ajira kwa watu. Kwa hiyo wajasiri ya mali au matajiri si watu wa kuhukumu, si watu wa kuita majina mabaya, mafisadi, majambazi, wezi, makabaila, wanyonyaji, wala rushwa, sijui na watoa rushwa, majina mabaya mabaya tu. Si watu wa kuitwa majina mabaya kwenye familia. Mkiona ndugu yenu amepata neema, amekuwa tajiri, mnamuita Freemason, muuaji, mtu wa kafara. Akija kanisani huendi mbinguni. Akifika kanisani mchungaji anasema hata Yesu alisema ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, matajiri hawaendi mbinguni. Nani alikuambia hayo? Who told you? Badala ya kuwahukumu matajiri, ni wito wangu wa kichungaji. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu, nimependa falsafa. Ukimtaabisha tajiri, tajiri mpaka aje kutaabika, masikini wameyeyuka kama gesi, kama wameyeyushwa na gesi, watakuwa wamesafa na kutaabika vibaya mno. Kwa hiyo badala ya kufikiri tu kwamba wawe condemned kila mahali, wanahitajika kusaidiwa. Na ndiyo maana tumefundisha juu ya theolojia ya kazi, juu ya theolojia ya religious economy, theology ya uchumi. Tumefundisha hapa kila mara. Ni wito wangu wa kichungaji. Tuna filosofia nyingi, tuna falsafa nyingi sana za baraka zilizosaidia sana nchi. Lakini falsafa ya kuchukia matajiri, ninafikiri kwa miaka 60 taifa hili likubali kustaafu hayo mawazo, ili badala ya kuonekana ni mafisadi na majina mabaya mabaya, hawa watu watiwe moyo, hawa watu wasaidiwe, hawa watu waonekane katika jamii kama wana msaada. Na msaada wao ni wawazi, huwezi kukataa. Ni msaada wa wazi ambao huwezi kukataa kwenye jamii. Wana contribution kubwa sana kwenye jamii. Kwa hiyo tuheshimu mtu yoyote, hata kama ameanzisha saluni ya kunyoa nywele za kiume au ya kusuka wanawake, akaajiri vijana wetu pale wa kutengeneza sijui kucha, wa kufanya nini, ni ajira. Yule mtu asaidiwe zaidi, asionekane kwamba hana maana katika jamii. Hiyo ndiyo maana yangu. Wengine wanafikiri kuwa tajiri ni mpaka ununue viwanda. Mtu anayeweza kuwa na mawazo ya kuzalisha, mimi nafikiri anahitaji kutiwa moyo, anahitaji kusaidiwa. Ni wito wangu wa kichungaji kuona uzalendo. Wapendwa, nchi nyingine ambazo ziliruhusu idea hii hawakuharibu haribu, wana maendeleo makubwa. Na mimi ninaamini ya kwamba tunaweza tukaendelea kufikiri na kuendelea kuzalisha mawazo yenye baraka katika maisha yetu. Tuwasaidie, tuwapende, tuwaombee ndugu zetu kule kwenye familia. Waswahili wana chuki mbaya sana. Mtu akifanikiwa kidogo, yani wana chuki naye. Unajua mtu aliyefanikiwa ndiye ambaye amebeba baraka. Na mimi nawaombea Mungu awasaidie. Hata kama mkupiga makofi, lakini si neno, kwa sababu akina Arimathaya wataendelea kuwepo, na wao waliuzika mwili wa Yesu, bado wana heshima mbele za Mungu. Nisikie watu wachache wanaoweza kumpigia Bwana makofi ya shangwe. Haleluya.